Uliyasikia na pengine kama uliyapokea kwa kiasi gani?
Mimi siwezi kushughulika na hicho kitu. Management yangu ndio itashughulika na hicho kitu. Mimi kama mimi nitafocus tu na kazi yangu uwanjani.
Kibwana, mnaamini mkiwa kwenye mechi, mnaenda kucheza mechi, wapinzani wenu wanawakamia? Yaani mnaamini hiko kwamba kwa sababu nyinyi ni timu kubwa mnaenda kucheza na wapinzani wanawakamia?
Hapana, siamini kwenye hicho. Mimi naamini tu naona wanafanya jitihada kwa sababu timu yao ipate matokeo, kwa sababu kila timu ina malengo yake binafsi. Na nani wa kutimiza hayo malengo ni wachezaji. Kwa hiyo nao lazima wajitume na sisi tunajituma kutimiza malengo ya timu.
Mtu hapo mtu kwao. Ninataka nipate hiyo moment, mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa pale ni nyumbani kwako, ni nyumbani kwenu, umeishi yani kila kitu pale. Kuona vijana kama vile wadogo, lakini pia wameenda kutoa game tough na Yanga. Lakini baada ya mchezo uisha, tuliona ulikuwa ukizungumza na wachezaji wenzako mkaa mnataniana baada ya mchezo ule. Nataka kufahamu ilikuwa ni moment ya namna gani, lakini pia unaiona Mtibwa kwenye daraja lipi la kiushindani?
Kwanza mimi kama mimi, wale ni familia yangu. Nimekuwa sana katika Mtibwa, nimekuwa katika akademi ya Mtibwa. Kama ninavyoona vile wanavyopambana na fly, kwa sababu vijana wengi ambao nilicheza nao na pia wengine walikuja tulivyoondoka, na najua malengo yao. Sasa nilivyoona wanapambana nikaona safi, nikawapongeza. Lakini naamini nao wanatimiza majukumu yao ambao malengo ya timu waliojiwekea nayo.
Una miss Dennis Nkane?
Lazima ni miss, ni ndugu yangu, rafiki yangu, ukiachana tu na urafiki tumekutana katika mpira, lakini mazingira yetu ambayo tumeishi ni kama familia.
Mmoja tukio gani unalikumbuka Dennis ambaye alikuletea utani ule kwenye mitandao ya kijamii?
Nkane ni mtu wa masiala masiala, so ana utani utani mwingi, kila kitu kwake ni utani tu.
Kipindi ambapo mlikuwa mnacheza dhidi ya TRA, ulikuwa ukimwangalia Dennis Nkane alikuwa ni mchezaji wa namna gani kwanza, the way ulipokuwa mkitafakari, lakini pia kuna namna mlikuwa kwenye ule upande kati yeye anafanya attacking kushambulia, wewe ulikuwa unakwenda kumzuia. Pengine hapa haikukupa ugumu kwa namna moja ama namna nyingine kumkaba mtu ambaye unamfahamu, lakini si kumfahamu ambaye una mazoea naye zaidi?
Hapana, yeye mchezaji na mimi mchezaji. Yeye yupo TRA na mimi nipo Yanga. So yeye anapambania timu yake na mimi napambania timu yangu. Tunaacha masiala pembeni, tunatimiza majukumu ya kazi yetu na vipaji vyetu.
Ni mshambuliaji gani kwa upande wako ambaye ameshawahi kumkaba ukasema hakika huyu ni mshambuliaji hatari kweli kweli, na kwangu upande wangu ananipa shida?
Nkane huyo huyo. Nkane mchezaji mzuri, winga mzuri sana na ni mbishi pia. So mkikutana naye mtu kama beki lazima naye ufikirie. Nadhani unamfuatilia na unamuona.
Neno lako kwa pacha wako, ndugu yako, rafiki yako, mshikaji wako Dickson Job VPD ambaye kwa sasa anauguza majeraha yake, unamwambia nini kama ndugu yako, ukiachia kuwa ni Yanga player mwenzio, lakini kama ndugu yako?
Kwanza Diki kama Diki, yeye ni mtu ambaye ana akili nyingi sana katika maisha. Naamini katika kipindi hichi anatakiwa kuwa mtulivu, nadhani anakijua hicho na kila kitu kitapita kwake, itakuwa historia. Mwenyezi Mungu amrudishe salama katika kazi yake.
Shukrani.
Asante sana.